Torati mlango wa pili mstari ule wa 3. Biblia inasema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kichwa changu cha somo ni wa mstari wa 3a. Mlivyo uzunguka mlima huu vyatosha. Nilivyouzunguka mlima huu sasa basi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kichwa hicho cha somo, kichwa changu kinasema mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Kwa hiyo badala ya kumwambia mwingine, unaweza ukajiweka wewe kwamba nilivyozunguka mlima huu sasa yatosha. Sasa basi, imefika mwisho. Bwana asifiwe. Lengo, nasikia uzito kidogo ndani yangu na sijajua kwa nini. Nilikuja tu niko vizuri mpaka pale mchungaji aliposema kama umeamka na njaa nipungie, ndo nikahisi njaa. Lakini nilikuja tu nikakula magimbi vizuri. Bwana asifiwe. Nimesikia uzito kidogo kwa sababu sijui ni kitu gani ambacho Mungu anataka kukifanya, lakini Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati mlango wa 2 mstari wa 3. Biblia inasema nilivyouzunguka mlima huu sasa yatosha. Lengo na makusudi ya uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu yeyote ni kufikia hatima na kusudi la kuumbwa kwake. Tunaenda sawa? Na si tu kufikia hatima, lakini ni kufika kwenye kusudi kwa wakati. Kama mimba inatunga kwa miezi 9 na mtoto anapaswa kuzaliwa, ikifika miezi 9 na nusu, miezi 10, wamama wanaanza kupata shida, kwa sababu kila ambacho kilipaswa kuzaliwa kwa wakati kimechelewa. Unaenda sawa? Kwa hiyo kuna kila kusudi, Biblia inasema kwenye kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo inapofika wakati wa kuvuna na usivune, iko shida mahali. Na inapofika wakati wa kupakata na usipakate, iko shida mahali. Galatia 4 mstari wa 4. Naomba tuende sawa kabisa. Ukiwahi kufika kabla yangu unasimama tu unasoma kwa ajili ya kuokoa muda. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4 na wa 5.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye alizaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Amen.
Ili tupokee hali ya kuwa wana.
Amen. Twende sawa. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Utimilifu wa wakati. Maana yake kila kitu kinapaswa kutimia kwa wakati. Na chochote kinachopaswa kutokea katika maisha ya mwanadamu kinapaswa kutokea katika time frame, katika muda ambao Mungu amekusudia. Tunaenda sawa? Kwa hiyo chochote ambacho Mungu amekiruhusu katika maisha yako kinapotengenezwa katika ulimwengu wa roho kinakuwa kimefungwa pamoja na muda. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akakiruhusu kisiwe na muda. Chochote ambacho Mungu anakiachilia, Mungu anaachilia na utimilifu wa wakati wake. Kwa hiyo Mungu anaporuhusu kitu fulani juu ya maisha ya mwanadamu, yeye Mungu anaachilia na wakati wake. Sasa ni changamoto kubwa pale ambako wana wa Israeli, pale ambako wangepaswa kutembea mwendo wa siku 15, wanatembea miaka 40. Ni issue, ni changamoto pale ambako mtoto anapaswa kuzaliwa ndani ya miezi 9, alafu inafika miezi 12 hajazaliwa. Ni changamoto pale ambako Mungu alikuahidi kuwa na afya njema, lakini kila wakati wewe na paracetamol mna ushirika. Kila wakati wewe na dawa za kuchua mna ushirika. Kila wakati wewe na kukandwa mna ushirika. Kila wakati wewe na kuhudhuria hospitali, kliniki, imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Hiyo sio ahadi ya Mungu. Biblia inasema tulivyozunguka mlima huu, sasa basi, tulivyozunguka na magonjwa, sasa imefika mwisho. Haleluya. Sikiliza, lengo lolote la Mungu ni mtu kufikia hatima. Tunasema ni kukanyaga mstari wa mwisho. Nikurudishe katika historia kidogo. Kuna mwanariadha mmoja alitumwa na serikali kwenda kuiwakilisha katika mbio marathon fulani. Katikati akaumia, wenzake wote wakamwacha. Alipoumia akanyanyuka, akaendelea kuchechemea, bado anakimbia. Kimsingi ameshakuwa wa mwisho. Yule msimamizi akamuuliza, kwa nini unaendelea kukimbia wakati umeumia na wenzako wote wameshafika kule mwishoni, wewe umekuwa wa mwisho na bado unang'ang'ana kukimbia? Alijibu hivi, serikali yangu haikunituma kuja kuishia njiani, ilinituma iniamini kuiwakilisha kufanyaje? Kufika mwisho. Sasa sikiliza, sikiliza. Yohana 4:11 inasema hivi, ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti. Tunaenda sawa? Nisikilize, tutakaa tu kwenye line. Bwana asifiwe. Ugonjwa huu si kwa ajili ya mauti. Manake yeye Mungu ameruhusu ugonjwa, lakini haujaruhusiwa kuja kukuua. Haina maana kwamba Mungu hataachilia magonjwa juu yetu. Magonjwa yatakuwepo. Haina maana kwamba hatutakuwa na shida, dhiki na tabu zitakuwepo katika maisha, lakini si kwa ajili ya kutusababisha tuishie njiani, lakini si kwa sababu ya kuzunguka katika mazingira hayo miaka nenda rudi. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu umesema geuka, tazama kaskazini. Maanake tulivyozunguka hapa kwenye magonjwa sasa imetosha. Tulivyokaa hapa kwenye shida na dhiki sasa imetosha. Tulipohangaika na watoto wetu hawaolewi, hawasomi, shida imekuwa ngumu katika afya zao, sasa mwisho. Haleluya. Kusudi la Mungu kwa mtu yoyote ni kufikia hatima ya maisha yake. Na kuna watu ambao kila wakati wanachokifanya hawaoni matokeo, na wanapoona matokeo kuna shida inainuka inakula yale matokeo. Kuna mtu anafuga, kuna mtu analima, kila anapopata faida inaibuka ugonjwa. Asipoumwa yeye anaumwa mtoto, asipoumwa mtoto anaumwa ng'ombe, asipoumwa ng'ombe kuna jirani kafiwa, kusipokuwa na shida kule kuna shida yoyote inatokea, inakula hata kile kidogo ambacho Mungu amekupa. Tunaendelea kuzunguka pale pale, miaka nenda rudi hatupigi hatua, miaka nenda rudi tuko vile vile, hakuna kilichobadilika katika maisha yetu. Ni tarehe za kalenda zimebadilika. Unapoona matukio kadhaa katika maisha yanatokea kila mwaka unapoanza, maana yake kila mwaka unaokuja unakuja na lango fulani, na ndivyo inavyokuwa katika maisha ya mtu. Mtu yeyote anapompokea Kristo na kupewa siku nyingine mpya, kuna kitu ambacho Mungu anatamani kifanyike katika maisha yake. Sasa unapobaki vile vile ulivyokuwa, hakuna kilichobadilika, hata afya.
Ni kwamba imezorota kwa sababu kuna shida fulani zimeongezeka katika maisha yetu. Hiyo sio kusudi la Mungu. Biblia inasema kusudi la Mungu ni kutoa utukufu kwenda utukufu. Sasa sikiliza, tunapoendelea kuzunguka kwa sababu yoyote ile, huo ni mpango kamili wa shetani juu ya maisha yetu, na Mungu hajaruhusu hayo mambo yatokee. Mungu ametuweka mahali kwa ajili ya kuleta utukufu, na kila mmoja anapotutazama anaona kwamba yule ndani yake anaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunapotokea maisha ni yale yale, ulivyokuwa mwaka jana ndivyo ulivyo sasa hivi, shida ni zile zile katika familia zetu. Huo sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja katika robo hii ya mwaka kukuletea neno hili. Bwana asifiwe. Na nataka nikwambie, maisha ya mwanadamu yanapaswa kuwa na progress na mabadiliko. Na Mungu hajatuumba kurudi nyuma. Mungu ametupa ufahamu kusogea kwenda mbele. Bwana asifiwe. Inapotokea kuna madumadu, kuna nzige, kuna kila mdudu anayekula afya zetu, kuna wadudu wanaokula maisha yetu, kuna wadudu wanaokula muda. Unakuwa na tabia ya kuahirisha mambo, hata mambo mengine hayafiki mwishoni. Unaona nao muda wa kutosha, kwa utafanya hata kesho. Hilo sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanatupaswa kutokea katika maisha, na makusudi hayo ni pamoja na kuinuka na kuangaza, kwa sababu neema ya Kristo imetujia. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza tukaendelea kuwa vile vile. Msomaji, hebu nisomee Wakorintho wa pili 5:17. Tuone Biblia inasemaje hapo, alafu tuende pamoja. Wakorintho wa pili 5:17. Mtu yote aliyepata anaweza kanisomea tu. Wakorintho wa pili mlango wa 5:17.
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nikwambie, shetani ana tabia ya kuleta historia zetu, anazitoa kule nyuma zilipo, anakuletea kwenye maisha ya sasa. Kama mwaka jana ulishindwa, anakwambia na mwaka huu utashindwa. Kama mwaka jana uliumwa, anaanza kuambia unajua ule ugonjwa wa magoti wa mwaka jana haujakuisha, bado nao. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri ukasema okay, mbona kama nasikia magoti yanauma? Sikiliza nikwambie, kati ya mtu ambaye hakati tamaa ya kuhubiria watu ni shetani. Ukimkwepa kwa namna moja, unamkuta pale mbele kwa namna nyingine. Ukimkwepa kwenye magonjwa, utamkuta pale mbele kuna mama mmoja amekaa pale amefunga kibwebwe, anakuambia kwamba hiyo biashara unayofanya itakufa. Unakutana na mtu mwingine anakuambia hata mimi baba yangu alikufa kwa ugonjwa huo huo. Unakutana na mtu mwingine anakuambia bwana, hata mimi ile shamba la kule bondeni nililima lakini mazao hayakutoka. Kwa hiyo kama unaenda kule uwe na hakika na wewe hautavuna. Sikiliza, mwambie tazama, kila kilicho ndani ya Kristo mambo yamebadilika, sio kama ya zamani. Mimi sasa hivi ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu wa Mungu unaposhuka juu ya kanisa, juu ya mtu, juu ya biashara, sikiliza, kwenye kila kitu tunachokifanya yuko Mungu fulani nyuma yake. Kwenye biashara zote zinazofanyika, matajiri wote unaowaona, watu wote maarufu unaowajua, kuna nguvu fulani nyuma yao. Iko madhabahu fulani inayowafanikisha. Na tunachojua ni kwamba sisi hatujali kwa habari ya madhabahu zao. Tunachojua tunaye Mungu aliye hai, na huyo ndio tunayemwabudu. Hata kama wamefikiri kwamba sisi hatutafanikiwa, waambie wakae kwa password. Utawapita kama basi ambalo liko spidi limekatika breki. Bwana Yesu asifiwe. Walifikiri ni mwaka jana, walifikiri kwamba unaona kila siku ambayo unahudhuria hospitali kila siku. Waambie mambo yamebadilika.
Kila siku naenda kuomba chumvi kwao, waambie hivi, watakuja kuchukua mitaji ya biashara zao kwako.
Amina.
Na hakuna namna watakuzuilia, kwa sababu nguvu za Mungu zinapokuwa juu ya mtu, hakuna mlima mkubwa ambao unaweza ukamzuia, hakuna jaribu ambalo unaweza likamzuia, hakuna kingo yoyote. Zinapokuja nguvu za Mungu zinabomoa, haziangalii ni ugonjwa gani, haziangalii ni shida gani, haziangalii ni madhabahu gani ambazo zipo katika biashara unayofanya. Yeye Mungu akishatia miguu kwenye biashara yako, ai, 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 ai. Hakuna kitu kitakachozuia. Waambie sasa basi, kama nilikuwa navaa dela moja hilo hilo, waambie ngoma zimebadilika.